Mapito kila Jumapili saa 5 mpaka saa 6, na kwa sasa hivi ni saa 5 na dakika 6. Karibuni katika kipindi cha Mapito, msikilizaji wa Plus 255 Global Radio. Kipindi hichi kipo kwa udhamini wa Azania Group of Companies na Bando Tamtam kutoka T-Pesa TTCL. Rudi nyumbani kumenoga. Storm is over kutoka kwake RKL. Katika kipindi cha leo cha Mapito tunaye mgeni, lakini mgeni huyu amekuja kwa niaba ya mgonjwa. Mgonjwa huyu hana uwezo wa kufika studio, kwa hiyo amekuja ambaye ni mume wake. Atatuelezea kinachomsumbua mgonjwa wake na atatuambia anahitaji nini kwa Watanzania na msikilizaji wa Plus 255 Global Radio. Karibu, karibu studio Muhammad.
Asante sana.
Utokako kuko poa kabisa?
Na niko sahihi kabisa.
Hali ya hewa inasemaje huko? Mafuriko hayajakupitia?
Mafuriko yamepita, lakini yamepita kwenye nyumba za watu wengine.
Wewe umesalimika eh?
Mimi niko juu zaidi.
Haya, karibu.
Asante sana. Kama kawaida, ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Muhammad Bartholomeo Kivamba. Ninaishi hapa hapa Dar es Salaam. Nilikuwa naishi na mke wangu, akapata matatizo ya kutokuona macho. Baada ya hapo nilihangaika naye, akagundulika kama ana uvimbe ndani ya kichwa chake ambao umesababisha kutokuona. Baada ya hapo niliendelea na kuhangaika, nikampeleka hospitali ya taifa Muhimbili, akafanyiwa operesheni 3. Hizo operesheni zote nilijitahidi kwa hali na mali kushirikiana na ndugu zake na mimi mwenyewe, tukajitahidi tukalipa. Lakini kwa sasa bado operesheni ya mwisho ambayo sasa hivi imeonekana kabisa dhahiri kwamba mimi sasa sina namna yoyote ya kipato cha kuweza kufanya operesheni ya 4 ambayo ni ya mwisho.
Lakini hujatuelezea chanzo cha kutokuona mpaka kufanyiwa operation hizo tatu ilikuwa ni nini? Kwamba ilianza tu ghafla au kulikuwa kuna tatizo ambalo likasababisha ghafla tu asione na kufika hospitali?
Ni kweli kabisa, wakati mimi na yeye tunaoana alikuwa ni mzima, hana kasoro yoyote, lakini tu mwaka 2017 mwezi wa 5 ilitokea tu ghafla akanambia yeye haoni macho, alafu na kichwa kinauma. Baada ya hapo nikaanza kumpeleka katika hospitali mbalimbali za hapa hapa Dar es Salaam. Baada ya hapo nikaja nikampeleka CCBRT, wakasema huyu mtu tatizo lake liko ndani ya kichwa chake, inatakiwa apigwe CT scan brain. Baada ya hapo nilijitahidi, wakapiga CT scan brain, ndio wakagundua kwamba ana uvimbe ndani ya kichwa chake umegandamiza mishipa ya macho, imeziba. Kwa hiyo wao kama CCBRT hawana uwezo kabisa na ile kesi, lakini walinishauri kwamba wataniandikia rufaa ili niweze kufika pale Muhimbili. Na baada ya hapo walinipa rufaa, nikaenda Muhimbili pale pale nilipofika walipima mpaka MRI, wanadai wao kitaalamu ni kipimo chenye sumaku ya kupimia ubongo wa binadamu, nao wakathibitisha kwamba ana uvimbe ndani ya kichwa chake, alafu uvimbe huo ni mwingi, inatakiwa afanyie operation zaidi ya 2, kwa maana ya kutoa nusu nusu mpaka mara 3 ndipo utaisha, lakini kwa mara moja haiwezekani. Baada ya hapo ndipo nikaanza kuchukua hatua mbalimbali kukabiliana na operation hizo, kuanzia mimi mwenyewe na kushirikisha ndugu zake kama shangazi, baba mdogo, kwa sababu yeye mwenyewe mama yake hana na baba yake hana. Baada ya hapo operation hizo kweli 3 zilifanyika, kwa maana ya kutoa ule uvimbe nusu nusu mpaka ukaisha, Na walijitahidi wakatoa na mfuniko wake wa kichwa kwa maana ya kumalizia zaidi uvimbe, lakini kwa hivi sasa maendeleo yake ni kidogo anaridhisha, kwa sababu hapo mwanzo alikuwa anatembelea wheelchair, lakini sasa hivi anaweza akasimama akatembea mwenyewe, lakini kuona macho bado, kwa sababu operation bado moja ya mwisho ambayo ni ya kuweka mfuniko wake kurudishia sehemu yake. Sasa baada ya hapo ikaonekana mimi binafsi sina uwezo tena, na ndugu zake nao vile vile uwezo hawana, ndio ikanilazimu mimi nifike hapa studio ili niweze kuambia Watanzania wenzangu.
Umesema kwamba changamoto kubwa ya mke wako ilikuwa ni alianza tu kuumwa kichwa ghafla mpaka kufikia hatua kutokuona. Mlipofika CCBRT mkapata rufaa ya kwenda Muhimbili kwa ajili ya operation ambazo umesema tayari kashafanya operation 3. Katika operation hizo unasema mlihangaika wenyewe mpaka mkafanikisha. Mgonjwa sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa sasa hivi mgonjwa yuko wapi?
Kwa sasa hivi, ndugu mtangazaji, mgonjwa anakaa pale kanisa Katoliki Madoto, pale kuna shirika la Mama Teresa, kwa sababu alikuwa anasali pale. Sasa baada ya kuonekana mimi sasa sina namna, sina uwezo kabisa, wakaja wakamchukua. Kwa hiyo wanakaa nao wao pale kwa ajili ya kunisaidia kulea kitaalamu wao wenyewe.
Mgonjwa yupo kwa masista ambao alikuwa hilo kanisa anasali pale Mburahati kama unavyosema, na analelewa pale. Lakini unajua umesema kwamba pale kwa masista alikuwa anasali pale, ndio maana ameenda kuishi pale. Sasa kwa pale pale kwa masista, mgonjwa sana anahitaji kwenda hospitali, nani huwa anampeleka?
Kwa kawaida wale masista walisema kwamba wao, sisi tutakusaidia kulea kitaalamu, lakini taratibu za Muhimbili kwa maana ya kliniki hizo ni juu yako wewe. Utakuwa unakuja hapa kumchukua na kumpeleka kliniki na kumrudisha kwetu. Na mimi huwa nafanya hivyo hivyo,
Unamchukua pale unampeleka kliniki.
namrudisha tena pale pale.
Ratiba za kliniki unampelekaga lini na lini katika wiki?
Kwa wiki kliniki yake ni ya kichwa, inaitwa Surgery Neuro 1, ni siku ya Jumatano tu, na toka wamchukue wao nimeshapeleka kliniki zaidi ya 19, ambapo sasa baada ya kufika kliniki 19 daktari alisema kliniki yake sasa asimame, alafu wewe ujipange kwa ajili ya kushughulikia operation ya mwisho.
Gharama za kliniki ndo alikuwa anakupa masista.
Gharama za kliniki zilikuwa za kwangu mimi mwenyewe,
Na usafiri
usafiri ni mimi mwenyewe,
unatoa wapi pesa? Na umesema kwamba sasa hivi wewe hauna shughuli yoyote ya kufanya, upo tu nyumbani.
na kipindi kile nilikuwa nina angalau kidogo, kwa sababu tulikuwa bado tunaendelea kushirikiana na ndugu zake, na mimi mwenyewe kwa wakati ule nilikuwa nafanya fanya kazi, ndio maana nilikuwa nampeleka Muhimbili kwenye kliniki.
Okay. Ni shilingi ngapi ulikuwa unatumia kwa siku kumpeleka kliniki hiyo kila Jumatano? Na katika siku 19 hizo kuna changamoto gani uliipata? Kuna siku labda ikashindikana kabisa ukasema leo itakuwa ngumu sana kumpeleka kliniki, lakini ukafanikiwa?
Ilishashindikana kama mara mbili, lakini nilikuwa nawahi kutoa taarifa kwa madaktari wake kwamba leo haitawezekana, nimekwama 1 2 3, wakawa wanaendelea kusogeza muda kwa maana ya kunipangia tarehe nyingine. Lakini nimeenda kliniki yake moja pamoja na usafiri kila kitu ni 50,000. Kwa hiyo nimeenda mara kliniki 19.
Na ulipokuwa ukimpigia daktari akiisogeza tarehe, ilikuwa haimuathiri mgonjwa kwamba amepitiliza siku zake za kwenda kliniki?
Hapana, kwa sababu yeye daktari ananiambia kwamba utakapoona umekaa vibaya toa taarifa ili mimi nijue namna ya kusogeza tarehe mbele.
Na wakati huo ambao anasogeza tarehe mbele, mgonjwa anakuwa na dawa anatumia?
Kwa kawaida mgonjwa wakati huo mgonjwa alikuwa hatumii dawa, kwa sababu ilifika mahala wakasema kwamba ajitahidi tu kutumia vyakula Ambavyo kwa mfano kama vile operation zile zimemsababishia upungufu wa madini mwilini. Kwa hiyo ajitahidi kutumia vyakula na alelewe sehemu ya kitaalamu zaidi ambayo haina kelele kelele.
Kwa hiyo alikuwa akienda kliniki tu, akirudi nyumbani anaendelea tu na vyakula vyake vya kwenye, umesema vya ambavyo vinaongeza madini.
Ambavyo vinaongeza madini kama vile samaki wa kusagwa kwa kwenye makopo, nyama za kwenye makopo zile zinazouzwa kwenye supermarket, juisi na matunda mbalimbali.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.